Mambo. Imagine wako umerecord nikikusalimia. Imagine. Nasema wewe unaitwa nani? Bibiana. Sasa leo uko na new friend inaitwa Dr. Joseph Murimi. Sema Dr. Joseph Murimi. So you have a new friend. Na mimi nilisomea primary, nilisomea hapa chini. Unajua hii shule ya hapa iko hapa ya Uhuru. Iko kwa mto. Unajua iona? Haijui.
Kina Crispino. Ndiaini.
Ndiaini. Mimi nilisomea Ndiaini. Class 1 mpaka 8. So nilikuwa nikarudia class 4. So nilisomea hapo 9 years. So today you have a new friend, Dr. Joseph, and I have a new friend, Bibiana. How old are you?
8.
8. Amazing.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Hello good people, leo niko Mwihoko, nimependa Mwihoko sana. Niwaambie Mwihoko ni nyumbani, Ruiru constituency, Kiambu County. Na I met this lady a few days ago. Naitwa Ngina from hapa Mwihoko, not far from penye nilisomea shule Ndiaini, hapa ni nyumbani. Na akaniambia, akashare a story which is very moving. I'm here to share this story. Asante. Wow. Unaandikanga hivyo? Oh, mimi hata mimi ndo nataka help.
Write your name.
Alafu sasa unaandika kitabu ikiwa chini? Wow, Bibiana. Amazing, good job. So what happened hapa kwa stima? Tuambie nini ilielekea nyumbani kwa nyumba ni jag. What was happening? Kulienda aje? Sema ni stima.
Ilikuwa nje.
Nje.
Kwa it was second floor.
Second floor.
Yes. Bibiana alikuwa anacheza. Alienda kujaribu kushikilia hiyo waya ya stima. Na hapo ndo alipata ya kwa balcony.
So alikuwa anacheza kwa balcony, kwa nyuma. Alienda kwa rooftop.
Rooftop. Okay. So akicheza
Oh, penye nyumba imefika ni second floor. So alikuwa anacheza juu.
So hapo ndo aliweza kushika hiyo waya ya stima hiyo ya ku transmit stima kwa plots.
Imepita juu ya nyumba.
Yes. Nini electrocution.
Tutaambiwa basi na mzee what happened. Alafu sasa kutoka hapo mkaenda hospitali.
Akapelekwa hospitali. Then alienda akafanyiwa kwanza first aid. Kwa hiyo hospitali after kufanyiwa first aid walituitishia ambulance. Ambulance tukakuwa referred Kenyatta. Kufika Kenyatta ndio saa waliendelea na hiyo process ingine, akapelekwa kwanza theater. Waende nini wamwangalie venye yako.
So hata akitoka theatre alirudi kama amefungwa hizo mikono bandage. After ni 2 days. Unajua, hiyo scene yote mi nilikuwanga confused. Sijui ni after 2 days ama ni the following day alirudi tena akapelekwa theatre. Waende waangalie venye watamsaidia. So kurudi madaktari walisema kulingana na the burns venye zimefanyika na nini, hakuna venye the nerve system haifanyi at all at all ya mikono. So they had no other option but kumfanyia amputation. Juu aliona akiendelea kukaa hivyo, infection inaweza endelea kupanda na itakuwa worse.
I know it has not been easy.
Kwa rahisi.
From venye uliambiwa amefanywa, amekuwa kwa stima mpaka amputation.
Hata ku accept kwanza, mara ya kwanza ku accept amfanyiwe amputation nilikuwa nakataa, but madaktari walisema hakuna otherwise. That was the only way to her.
How did you react when you were told? Ni uliambiwa ama ni mzee?
Mzee aliambiwa. Mi niliambiwa, nilipelekwa kwanza kwa room ya counseling. Si ku accept. So ilibidi wapigie babake pia na the grandfather wakuje pia waelezewe. At least wao ndio walikuwa, wao ndio walikubali wa kwanza juu haikuwa rahisi. Haijakuwa rahisi bado.
How has it been so far?
Kumpeleka, tunampeleka therapy daily, twice a week, Kise. At least waone venye watamsaidia kwa sababu akiendelea kugrow maybe itafika mahali watake kumweka hiyo mikono prosthesis. So walisema side moja ya mkono kulingana venye alifanya surgery, side moja hapa juu ilikatwa sana kuliko the other side. So senses zake ziko kwa umbali. So anafaa afanye exercise kwa wingi. At least ikifika hiyo time itakuwa imebalance.
Now how have it been? Imekuwaje? Because you can imagine uko na mtoto umemlea mpaka 7 years, yeah? Anajifanyia kila kitu, then all of a sudden here you are.
Imekuwa ngumu. Sasa ni kama unaanza sasa zero kwa sababu huyu mtoto ni wa kupewa chakula, umwoshe, kama anataka kupelekwa washroom lazima apelekwe. Kuna vitu zingine unaona anataka kufanya lakini hawezi fanya. Si rahisi. But yeah, anatupea hope. Juu unaona anajaribu kufanya vitu zake. Though kuna vitu zingine lazima ana need assistant ya mtu, hawezi kaa peke yake. Lazima kukuwe na mtu karibu wa kumsaidia. For example, akitaka maji, lazima apewe. Akitaka kwenda haja, lazima apelekwe. Kama ni for example, kama sasa hivi venye kuna baridi, akisikia baridi, lazima avalishwe sweta, hawezi jifanyia. Ama akitaka pengine kutoa kitu, lazima afanyiwe. Hawezi jifanyia. So, imekuwa challenging. Most of the times kwanza mtu akianza kuniuliza about the kuna watu marafiki bado hawajaijua what happened. So unakutana na mtu anakuuliza watoto wanaendelea aje, Bibiana anaendelea aje. Kuexplain inakuanga ngumu. Before hata nianze kuexplain, nishaanza kushed tears, najipea nguvu, ama saa zingine naambia mtu huwa tutaongea, maybe we'll talk later, but si rahisi, mi hushindwa kabisa. Saa zingine nakaa hivi nafikiria, si rahisi.
Mwenye ploti aliwalk na nyinyi? Amekuwa na nyinyi? Hakuwa na nyinyi? Ilikuwa ploti, iko wapi hiyo ploti?
Iko Karibu na Tumaini High School.
Okay. Mwihoko 1, Mwihoko 2. Karibu na kwa jeshi.
Eh, before ufike kwa jeshi. Iko hapo nyuma.
Okay. Did you investigation ilifika wapi? Any compensation from Kenya Power?
Nothing at all. Nothing.
Imefikisha wapi?
Tunajaribu kupush, though kumekuwa na challenges kwa sababu, for example, lawyer kuna information anafaa apate, maybe kuna information kama kwa ground hiyo time venye scene ili happen, kulikuja OCS, kulikuja DCI, walikuja mpaka hospitali.
Si ni DCI anafaa kuinvestigate.
Alikuja mpaka hospitali kuona mtoto venye yako, akaandika ripoti yake. Kwa ground watu mpaka wa stima pia walikuja, OCS wote walikuja, lakini sasa
OCS wa wapi?
Mutuya walikuja wote walichukua report, but sasa lawyer akijaribu kutaka report kutoka kwao anazungushwa, hakuna mwenye anapeana report for now. So hata hospitali DCI alikuja wakachukua report, but so far hakuna report wanapeana huku nje yenye inaweza saidia.
Wow, this is nice. Bibiana Nyawira. Hmm?
Ngare.
Ngare. Nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Angel. Umeandika saizi?
Oh, amazing, amazing. Na huu ndani umechora hapa? Eh?
Bibiana.
Ama ni Bibiana? Ni Bibiana?
Hebu niangalie kama ako na mkono.
Hii ni naona mikono. Bibiana.
Amesema mkono?
Ana mikono Bibiana.
Ameweka top.
Bibiana. Bibiana. Nikuulize, unakumbuka hiyo siku?
Ilikuwa Septemba ama Oktoba.
September.
Nini ili happen?
Nilikuwa nacheza huko juu na rafiki yangu. Kibahati mbaya nikashika stima. And then nikashika chuma ingine ikanisaidia.
Ukashika nyumba ya uko juu. Chuma iko huko juu ukashika. Oh, so ulishika stima na mkono moja? Alafu sasa venye ulianza kukua electrocuted ukashika hiyo mkono ingine na hiyo chuma ingine. Nani alikutoa hapo?
Hakuna.
Ni ulijitoa? Ulianguka chini? Ama sasa ukumbuki kutoka hapo?
Ilinirusha.
Oh, ilikurusha? Pole sana. But we thank God you are okay now, si ndio? Na unaendelea vizuri, si ndio?
Yeah.
We love you so much. Sawa?
Thank you.
We love you so much. And sometimes you say whatever happens, happens for good. And God amekupea favor, that's why you are here. Si ndio? God amekupea favor, that's why you are here.
Yes.
And God will continue to give you more favor and more grace. And God will continue to use you even in a bigger way. Sawa sawa? God will continue to use you in a bigger way. And will continue to come, and that's why we are here, because of you. And continue to pray with you, to pray for you. You're going to grow together. I know you'll become a great person. Sawa sawa? Yes. Sawa. So when you pray God, pray God to give you more wisdom, more favor, so you become a great person in this world.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
Wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami.
Jina?
Naitwa John Ngari.
John Ngari. Nauliza wife kila kitu anakuangalia, wewe ndio uko na information yote. John Ngari.
Hapana.
So it's quite sad and poleni sana. So nakumbuka ilikuwa lini?
Ilikuwa Septemba tarehe 17. Ilikuwa Friday.
September 17. Alikuwa shule.
Friday alikuwa shule.
So kwa ametoka shule jioni.
Akapitia kwa babu yake. Babu yake akamzindikisha. Yeye akakuja jioni akacheza na watoto. Wakapanda huko rooftop. Nadhani mahali aliingia alishindwa kutoka. Akashika chuma, akashika stima,
So stima zimepita kwa rooftop.
zimepitia katikati ya ploti.
Okay.
Mahali
Maybe uko na hizo picha, umepiga hiyo plot uko nazo? Uko na picha? Ziko kwa simu?
niko na picha.
Okay, sasa utanionyesha. Oh, leta kama ni hizo. Hizi, sasa hizi au hapa ndio walikuwa.
Alikuwa hapa.
Unaweza leta. So,
Sasa alikuwa stima ni Alikuwa hapa.
Stima ndi hii. So alikuwa hapa. Unataka kuniambia stima imepita juu ya nyumba kabisa? Kwa karibu sana.
Sasa yeye aliona ataanguka hapa.
Akajishikilia hii.
Akajishikilia stima alafu hata ukiangalia hii ni mkono yake hapa black.
Juu iko hapo. You can imagine.
Akajishikilia hii chuma akakuwa electrocuted.
You imagine hii ni nyumba na stima iko hapo. Mnamuona mwenyewe pia kufunga juu. Watu wanaweza panda.
Hakuwa amefunga.
Stima iko hapa juu. Imagine this size. Stima iko hapa na ako hapa. Stima ndio hii iko juu ya nini? Wa.
Hakuwa amefunga kwa sababu after that scenario yeye ndiye alikuja ya chuma akakuwa electrocuted.
So alishika stima afu akajishikilia hapa kwa mkono.
Hii ni 11 kVA. Si 240, 11 kVA.
Yes. Wa. Naona bado haiko coated.
Hizi hazikuangi, hizi ni transmission hazikuangi coated. Sasa hata
So ndio hata hii ndio ilimsaidia kujishikilia hapa.
hii ndio ilifanya aachilie chuma.
Akatupwa pale ama akatupwa.
Akaanguka hapa.
Akaanguka hapo.
Sasa kijana wangu mdogo ndio aliniambia mtoto anatoka moto
Mikono.
mikono.
So wewe uko kazini?
Mimi nilikuwa Roysambu, ndio nimepigiwa simu.
Yes.
Kaambia Bibiana anatoka nini moto kwa nini?
Kwa mkono.
Kwa mkono. Nikamwambia tafuteni mti mwende mugonge. Kasema ako mahali chini. Sasa huyu kijana mkubwa ndiye alitoka, akaenda akamchukua. Akapatilia upande ingine. Wakamteremsha. Uzuri kulikuwa na mtu huko ndani. Wakampeleka first aid hapo Remitech. Sasa after hapo ndo tulienda Kenyatta.
Alikuwaje? Uliona mtoto? Mikono.
Alikuwa na uchungu mingi sana. Alikuwa tu analia. Lakini saa zile mimi nilisikia analia.
Kufurahia.
Nilisikia ako sawa. Kwa sababu hakuwa anafaa kuwa analia. Kwa sababu hapo hapo kuna mtu aligongwa like 2 years ago na alikufa, nikisikia. The same plot.
Uko tu The same plot.
Yeah. Kwa hivyo yeye kuwa hai ni Mungu. Akapelekwa Kenyatta. After siku mbili, hiyo siku ya Kenyatta akapelekwa theater, wakiangalia kama nerve zake zitafanya. Walikuwa wamesema watamkatia hapa ikiwa zitafanya, lakini wakapata mpaka hapa hazifanyi. Mimi ndio nilifungulia. Sasa nikapata mavidonda na tugunyu after like 4 days. Na mkono alikuwa amebakisha kidole moja hii nilikuwa nimeona imeoza, imekauka. Kwa hivyo hazikuwa zina function. After hapo sasa wakamfanya operation.
Fanya amputation.
Wakamfanya amputation. Tukakuja tukaenda Mutuya tukaripot
Mutuya ni police station.
Police station.
Ni ile iko huko mwisho.
The following day wakakuja.
Talani alikuja?
OCS alikuja hiyo usiku.
Alikuja.
Kukuja akapata mafundi wanatengeneza.
OCS anaitwa nani?
Sijui jina yake.
Kumbuki OCS. Ilikuwa last year.
Sikumbuki jina.
So OCS mwenye alikuwa hapo Mutuya last year.
Last year.
Sasa akapata hao mafundi wanajenga usiku. The following days DCI wakakuja na OCS kadhaa wakachukua report na watu wa crime.
Kutoka hapo story imefika wapi?
Lawyer alikuja akaenda Githurai kwa DCI akasema hakupewa ripoti yote. Iye akapeleka kesi Ruiru. Kwanza akawashtaki ndio ampatie report. Kutoka hapo hakuna kitu tumeendelea.
Amekataa kupeana ripoti.
Eh, alikuwa amekataa kupeana ripoti as per the lawyer.
Unafikiria mbona Na mbona unafikiria mbona wanakataa kupeana ripoti?
Labda amekuwa compromised, labda.
One year down the line hujapeana ripoti Na mtoto ana mikono.
Bado. Ana mikono.
What your message to them? The DCI, the OCS, the entire team.
Wakuwe human kidogo ndio mtoto wetu asaidike.
And what do you think wanakuwa barrier? Wanakuwa barrier to mwenye ploti ama to Kenya Power?
Nadhani wako bari hata wako mwenye ploti.
Why?
Eh? Labda amewacompromise kidogo.
Why? Reason?
Hmm?
Kwa nini na ni Kenya Power?
Kenya Power, watu wa insurance walikuja. Kukuja wakachukua report, lakini wakasema they'll get back to us.
Hawajairudi.
Hawajairudi.
So wanataka hii kesi ishie hapo.
Iishie hapo, kwa sababu hata watu wa county walikuwa wamekuja kwa ploti na wakaeka watu wahame. Watu wa Kenya Power bado wakakuja wakatoa stima au wakarudisha na wakarepaint tena.
Stima bado iko hivyo.
Eh, iko pale tu juu, nyumba iko hivyo, lakini walikuwa wameambiwa wavacate na wakatoanisha stima wao, wakafukuza watu wale tenant walikuwa hapo kitambo
Iko pale tu juu. Nyuma bado iko hivyo. Na hii stima imerudi bado mpaka sasa hivi.
na wakarudishiwa stima. Sasa ni new tenant.
Kenyans, can you unite for justice for baby Bibiana? Let me call her Angel Baby Bibiana. Bibiana, Bibiana. Yeah? Angel Bibiana. Can you unite for our justice? Let's unite for this. Let's share this. I hope itafikia the right person atawalk na sisi. Justice for Angel Bibiana. I know si easy.
Ngumu,
As a father, mtoto ulikuwa sawa, umeenda job umemwacha hivi saizi.
ni ngumu, but I have to be strong.
I know it's not easy. You have to be strong.
Yeah,
But maisha imechange.
sana. Huyu ni mtoto mdogo tena. Hmm? Jana alikuwa anajifanyia kitu, leo hawezi.
Ajifanyie. Anaanza kufunzwa kuandika na alikuwa anajua kuandika.
Kila kitu.
Anaanza scratch.
Eh, kila kitu. Uzuri anatuhype
No, I know.
sana,
She's amazing.
very.
But as a father najua haijakuwa rahisi. Unless you lock that door, unalia peke yako. I know it's not easy. Hapo unajipea nguvu.
Mpaka nikikosa kujipea nguvu au hatakuwa nayo.
I know. Na wewe ndio kiongozi.
Eh,
What do you tell God?
namshukuru kwa sababu mahali mtoto alikuwa hakuwa abaki, hakuwa abaki. Mi najua. Hmm? I'm very grateful to him. Mm.
Bibiana, tuambieje daddy? Tuambie daddy aje.
Asante kunifanyia kila kitu, kunisaidia, kuninunulia nguo. Abarikiwe na Mungu, tupate pesa, Tulipe hosi na pesa itabakia tusaidie kina shosho, anti, Mili na familia yote ibarikiwe.
Wow, thank you. Na mama utamwambiaje?
Asante kwa kunifanyia kila kitu. Mungu ambariki. Ameninunulia vitu mingi, amenisaidia kufanya kila kitu nahitaji. Abarikiwe.
Thank you. Lastly, to your best friend, and who is your best friend?
You.
Oh, umekuwa rafiki yako. Amazing. Thank you.
Namwambiaje?
Asante kwa kukuja na ubarikiwe.
Oh, thank you. Asante sana. Nashukuru sana. Thank you. I'm happy. I love your t-shirt. It's a nice one. Thank you. Sasa umekuwa now I have a new friend. Sawa. Oh, yeah. Unapenda kukula nini? Nikubaie, unapenda kukula nini?
Pizza.
Aha.
Unapenda pizza? Sana, tumeona pizza saa hizi, sawa? So, my brother, what's your message to Kenyans out there who are watching this broadcast?
Watusaidie tupate haki kwa sababu ya mtoto wetu. Hiyo ndio maombi yangu.
Call to action. And this family in a request for your support wapate haki. That is one. Then ameniambia they need around 6 million. Take us through.
Tulikuwa tumeenda huko box, inaitwa box. Walikuwa wanasema hizo mkono zile zinaweza fanya kazi vizuri, anaweza zitumia kufanya kila kitu yake.
Kuandika, kufanya nini, kukula.
Zinakuja like 6.0 million.
6.0 million. Okay.
Lakini tunaendanga therapy.
Lakini zatoka nje.
Hata kutoka US.
Zatoka nje.
Walikuwa wamefanya design. Alafu walikuwa wanasema anafaa kufanya therapy la 1 year ndio akuje apate.
Yeah, so yakuwe next year.
Next year ndio anasema class 4.
Class 4.
Grade 4.
Na ni possible. Next year utakuwa na hizo. Sasa sawa. Zinaitangwaje? Do you call it? Pro? Utakuwa nazo by next year. Sawa? Mimi I believe we'll work together mpaka zipatikane. Si ndio? And to you know, Wakenya wamebarikiwa. Kitu kasema ni kupata ni possible. Very much possible. 6 million for Kenyans wakiamua ni possible. Peana number 07
0725 966 347.
Yes.
Na 07 ya madam 0723 47 22 47.
Amazing. Amazing. It is possible. Together we can do this. Call to action. Justice for Angel Bibiana. Then again, we need 6 million for her. It is possible, very much possible. We can do this. Service to humanity is service to God.